Sambusa hapa upo hizi. Sasa wewe ulomwambia huyu bwana muache, katafute mke uoe. Ndo nipo na mvua hii, nafikiri hali ya hewa unaiona. Nafanya sambusa, haniachi huyu, nakuwa pia wallahi mpaka nitake mwenyewe tena. Hiyo nikitaka kazi pia ipo kuitoa talaka, siachu kizembe. Mimi mzuri wa sura, mzuri ndani, mzuri nje, mzuri jikoni, mwanamke msafi, mwanamke napika, usione nazunguka na gari, tunakupika juu. Sifa kuu ya mwanamke, ili utimie mwanamke uwe umekamilika kama mie, mbali ya sura, mbali ya shepu, mbali ya usafi, mbali ya umaridadi na kupika juu. Ndo hapa napika sambusa za bwana huyu. Narudia, haniachi, narudia na hii rusha isambaze. Huyu haniachi, labda nitake mwenyewe.
Jamani, mambo mengine jamani yanachekesha tena yanafurahisha, mnayajua hayo? Mambo mengine yanachekesha na yanafurahisha dada. We uogopi? We ujikwai? Haya, Bi Amina leo anatuchambia haachwi ye mzuri, anajua kupika ako hajamsikia mwana Hawa Ali. Mwana Hawa Ali kaimba, mwanamke si uzuri, mwanamke hulka. Una hulka mbaya Bi Amina, una hulka mbaya mwana Amina, nani asikujua eh? Wewe ushamfumania bwana, si ndio ulivyosema? Na nukuu maneno yako uliyozungumza Bi Amina, Bi mwana Amina. Nimefumania mume wangu, chupi ya ndugu yangu nimeikuta chumbani kwake. Nasikia ndugu yake analia, bibi analimwagalia kwa kuzuliwa. Heshi kumuonea kibabu cha watu, ndo anamwona yule bwana mtu mzima ashakuwa kizena, bwana ndo mapenzi amemnogea, hajijui hajitambui. Basi kila analozuliwa hewallah. Ana nini Bi Amina? Eti mzuri mzuri hulka bibi upo. Ungekuwa mzuri ungekuwa unamkashifu mumeo, ungekuwa unatoa siri za mumeo, ungekuwa kila siku unamtia midomoni mumeo. Huachi kuja bibi. Tupishe bibi, go go bi mwana Amina, hujiwezi. Ungekuwa mwanamke ungefanya ari kidogo, siku uliofunguliwa geti na bwana ungetoka. Upo. Halafu tukaona nani atamfata mwenziwe, aidha bwana atakufata wewe au wewe utamfata bwana. Mbona hukutoka unang'ang'ana umo umo? Ondoka uone kama wenzako watoingia. Una uzuri gani? Una kumaa dhahabu au? Oya we, ungekuwa mzuri shoga yangu ungetajwa katika wanawake bora wa peponi. Mbona hujatajwa? Jamani, anajipa kisebusebu na kiroho kipopapo, anajipa kisebusebu bibi na kiroho kiko papo. Wewe uogopi? Mi haniachi, mi haniachi. Usiache, una kitu gani cha kuwa usiache? Una uzuri gani? Umekuwa malaika au? Bwana mpaka kafika kufungulia mlango utoke, ujue wewe ni wa kuachwa, na ushaachwa mara kibao, hutaki tu kutoka bibi. Upo unang'ang'ana bibi, unamuona bwana nani? Unamwona huyo bwana mtamu bibi, ndo umeng'ang'ana. We huna utamu, wewe ndo umeganda kwa bwana. Maana yake bwana akachoka na vitimbi vyako. Kwani watu hawajui eh? Watu hawajui Bi Amina, hawajui kama umeenda kufukia Pemba ng'ombe mzima umemfukia bibi, una mganga wako wapi sijui uko Kilua sijui ndo wapi. Na ile message ngoja, kuna mtu kanihadisia stori zako, ngoja tutaiforward hapa uione, ujue mambo kwa ushahidi. Mimi sizui eh. Una mganga wako umefikia ng'ombe mzima bibi. Sasa ng'ombe kashaoza, wewe ulomfukia kashaoza, kabakia mifupa, katafuta ng'ombe mwingine uchinje bibi ufukie. Marogo mbe mpaka unafunguliwa mlango utoke, ujue ndo hutiakiwi dada. Eti mimi kaniganda, najua kupika mapishi bibi yapo kitandani eh? Sio jikoni. Unapika taudi ufukizi watch kucha eh? Somo yako nani bwana Amina? Oh yawe huna somo, ndio maana kila siku unakaa ukimkashifu mumeo, unamuonea tu yule babu wa watu Perera eh? Kila siku weye, kila siku weye, we nani eh? We nani kwani we nani? Eti ungekuwa mtamu huyo mumeo asingekuwa na wake wengine. Mbona una uke wenza dada eh? Mwanamke ambaye anajiamini bibi mwenye utamu wake mchini hawezi kuwa na uke wenza mchini. Huyo Perera na wake wangapi? Kwani tumchui eh?
We mpaka ukijiona kama wewe una wake wenzio, ujue we huna utamu dada, eh? Mwenye utamu ni yule ambaye anakaa mke mmoja tukufa kuzikana. Unataka kusema nini? Nyamaza dada, nyamaza. Eti nafanya sambusa. Sambusa unafanya hata kunukia udi unukiu dada. Toka lini mwanamke akakaa ndani kwa mumeo akakaa na madira na mamitandio na malemba? Inahusu? Hujafundwa nini we? Ha! Kama hujafundwa ndo tunakufunda dada. Ukikaa ndani kwa mume kanga kifua tena, hiyo kanga yenyewe mbovu dada. Upo umtege mwana Perera. Oyawe. Mambo kwa ushahidi. Huyu hapa. Umenifahamu? Huyu hapa mtu kanihadisia, kanaambia mkali vo, nasikia kafukia ng'ombe mzima na roho yake. Aka kumbe ndo kazi yako kufukia ng'ombe mzima na roho yako. Siyajui mwana Amina, unafedheheka, unadhalilika, kumbe una marogo. Unaenda kuroga Pemba bibi. Upo na mganga wako yuko Kiwani. Message hii hapa sije nikapao mauzidi anazua kadada sizwi nimehadithiwa. Mambo kwa ushahidi, unaenda kuroga. Unamroga bwana Perera. Upo dada, unamroga. Nani asokujua? Mwanamume gani anaweza kukuvumilia mambo yale yote, unamzulia, unafisidi, kila wakati wewe ndo mgomvi, kila wakati wewe ndo una mdomo. Eti mimi mzuri, mzuri una mdomo. Mwanamke mzuri hana mdomo bibi, eh? Upo? Ha! Kama hujafundwa kwani ndo tunakufundisha. Mwanamke hulka, unatakiwa na tabia nzuri na maneno mazuri kwa mume wako, sio kila siku le bwana kunamfedhehesha, unamdhalilisha, unamnakinisha kila siku. Wewe tu wewe nani? Unakuma dhahabu pishe mie bibi go toka kafie bondeni. Unataka kumua kizee wa watu upate mali au? Mambo kwa ushahidi. Huyu hapa. Umenifahamu? Huyu hapa mtu kanihadisia, kanaambia mkali vo, nasikia kafukia ng'ombe mzima na roho yake. Aka kumbe ndo kazi yako kufukia ng'ombe mzima na roho yako. Siyajui mwana Amina, unafedheheka, unadhalilika, kumbe una marogo. Unaenda kuroga Pemba bibi. Upo na mganga wako yuko Kiwani. Message hii hapa sije nikapao mauzidi anazua kadada sizwi nimehadithiwa. Mambo kwa ushahidi, unaenda kuroga. Unamroga bwana Perera. Upo dada, unamroga. Nani asokujua? Mwanamume gani anaweza kukuvumilia mambo yale yote, unamzulia, unafisidi, kila wakati wewe ndo mgomvi, kila wakati wewe ndo una mdomo. Eti mimi mzuri, mzuri una mdomo. Mwanamke mzuri hana mdomo bibi, eh? Upo? Ha! Kama hujafundwa kwani ndo tunakufundisha. Mwanamke hulka, unatakiwa na tabia nzuri na maneno mazuri kwa mume wako, sio kila siku le bwana kunamfedhehesha, unamdhalilisha, unamnakinisha kila siku. Wewe tu wewe nani? Unakuma dhahabu pishe mie bibi go toka kafie bondeni. Unataka kumua kizee wa watu upate mali au?